Habari za saizi mpendwa mtazamaji wa Badeda Channel, ni matumaini yangu umzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Mpendwa mtazamaji wa Badeda, nadhani unafahamu kwamba mafanikio hana tofauti na hisabati. Ili uweze kupata mafanikio lazima ufuate kanuni zake. Bila kufuata kanuni hizo itakuwa ni vigumu sana kuyapata mafanikio. Kama ilivyo, bila kujua kanuni za hisabati huwezi kufaulu somo la hisabati. Kwanza, tengeneza njia ya mafanikio. Utawezaje kutengeneza njia ya mafanikio? Njia ya mafanikio inatengenezwa kwa kufanya kazi kwa bidii, kujiongezea maarifa kila siku kuhusu mafanikio, lakini pia kujitoa mhanga. Bila kujitoa mhanga na bila kufanya hayo, hutaweza kupata mafanikio. Kanuni ya pili, usisubiri muda sahihi. Kuna baadhi ya watu wameshindwa kuanzisha mambo fulani, labda wanasubiri labda mpaka mambo fulani yatimie ndipo waweze kuanzisha jambo fulani. Endapo utafanya hivyo, utakuwa unajikwamisha wewe mwenyewe. Unapaswa kuchukua hatua mapema, haraka na mapema. Usisubiri muda sahihi. Siku zote hakuna muda sahihi. Unapotaka labda kuanzisha biashara, usisubiri labda mpaka nifikishe kiwango fulani au mpaka nipokee hela fulani. No, kiasi ulicho nacho anza nacho. Usisubiri wakati sahihi. Huwa hakuna wakati sahihi. Lakini pia hakuna mwisho wa mabadiliko. Kanuni ya tatu, unapaswa kutambua kwamba hakuna mwisho wa mabadiliko. Kila siku unahitaji kujifanyia mabadiliko kwa kuongeza elimu, lakini pia kwa kutafuta maarifa kuhusu mafanikio. Elimu haina mwisho, endelea kujifunza, endelea kuongeza maarifa ili uweze kuendelea kufanya mabadiliko kila kukicha. Namba 4, kuwa mvumilivu. Uvumilivu ndio kila kitu. Hii kanuni ni muhimu sana. Uvumilivu ndio kila kitu. Kama wewe sio mvumilivu, itakuwa ni vigumu sana kufanikiwa. Jambo lolote unapolianzisha, unapaswa kuwa mvumilivu, unapaswa kuwa na subira, ndipo utaweza kufanikisha jambo hilo. Lakini kama wewe si mvumilivu, kama huna subira, itakuwa ni vigumu kufanikiwa. Kanuni ya tano, kuwa mtu wa kushukuru. Unapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kila siku kwa sababu yeye ndo anakulinda, amekuepusha na mambo mengi. So unapaswa kuwa na shukrani. Mshukuru Mungu, lakini pia kwa wale wanaokusaidia kufanya mambo mbalimbali, unapaswa kuwashukuru. Unaposhukuru ndipo unajiongezea baraka na unapata nguvu ya kuendelea kupambana. Lakini pia usiwe mwoga. Kanuni ya sita, hupaswi kuwa mwoga hata kidogo. Ukiwa mwoga kwamba nikifanya hivi nitafeli, utachelewa sana. So usiwe mwoga. Jambo lolote lile fanya kwa imani. Ondoa hofu. Hofu ni kikwazo kikubwa cha mafanikio. Unapaswa kuwa mtu usiye na uoga. Hapo ndipo utaweza kufanikiwa. Lakini saba, endelea kujifunza. Endelea kujifunza kila siku kwa waliofeli, kwa waliofanikiwa, endelea kujifunza. Chukulia maisha wengine kuwa somo kwako. Endelea kujifunza kwa watu wengine. Kwa nini wamefeli, kwa nini wamefanikiwa? Endapo utaendelea kujifunza kila siku, utaweza kufanikiwa. Asante sana. Kumbuka kusubscribe channel yetu ya Badeda.